Mzee Sambopo.
Ah, blaza Mashaka.
Mzee kupiga na kuhama.
Sio maana wewe sikwambia maana.
Niambie.
Fresh blaza vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Kaka, shikamoo.
Ah, marahaba vipi bwana?
Poa.
Shwari kabisa.
Eh.
Niambie.
Eh bwana, mimi nashukuru Mungu.
Ndio.
Bwana mimi nashukuru Mungu bwana. Huu mguu ulikuwa wako.
Ah. Yaani ili niwe na miguu mitatu.
Ah, simaanishi hivyo. Yaani nilikuwa nakuja kwako.
Niambie.
Kwa Mungu amejalia tumekutana hapa, ameturahisishia safari.
Ndio.
Eh bwana, ndugu yangu mimi nilikuwa nakuja. Haya mazingira yetu haya maisha magumu kakaangu. Uchumi umeshuka, tupeane kidogo kama michongo kidogo michapo michapo hii.
Yaani unamaanisha?
Deiwaka kaka. Ikiwa kumwagilizia maji mchicha pale au kupogela pogelea hata ufuta pale bondeni.
Ndugu yangu, unachozungumza ni kweli. Ila sasa maisha haya magumu. Yaani mambo haya hayajakaa sawa. Alafu kaangalia kabisa mimi nina jambo hili la ndoa hili.
Hilo nalijua.
Hili jambo la kuoa ndugu yangu limenikaba hapa. Kwa maana ninahangaika sana, ila wewe mwanangu wa faida. Kwa maana haiko shida, mimi nitaungaunga hata kesho nini tunaweza tukaenda, kwa sababu leo nipo na jeshi langu hili.
Ah, uko na dogo wewe.
Japo mvivu mvivu kidogo hapo.
Ah.
Nenda kuipiga naye kampa leo. Lazima mambo mengine yaendelee. Sio mbaya.
Sawa kesho sawa, lakini sasa blaza, siku ya kuishi leo tujipushe, tusogee sogee mbele leo kakaangu. Mazingira sio mazuri ndugu yako bwana. Eh? Mazingira magumu sasa mpaka kesho tena kakaangu, sio kuana huko.
Tatizo kunipa taarifa mapema sasa. Ila sio mbaya.
Sawa.
Kwa sababu na chochote kitu hapa
Yeah.
kitakusaidia, maana unavyolalamika unaonekana kabisa mambo sio mazuri.
Ah, ndugu yangu niko vibaya mimi.
Chabuku.
Alufu.
Hiyo itakusogeza leo. Yaani wewe ndio.
Bwana mimi nashukuru. Kaka wewe mtu.
Kawaida bwana.
Wewe mtu kaka.
Mimi nakutegemea kwenye shughuli yangu. Ina maana muje.
Hilo halina shida. Hilo wewe sio la kunilazimisha mimi kakaangu. Kwa sababu kwanza mimi Mashaka, mimi hapa yani sijui siku hiyo nitakuwaje, sijui nitabadela, sijui kijola, mwendo wa kumwaga lazi. Uzuri ndugu yangu Kapilimba anakuja. Sasa akija Kapilimba, mzigo huo.
Vitu vyenu hivi.
Yaani kaka yangu wewe. Sasa kaka, liwe kweli bana, maana si ndo unajua tena siku yenyewe harusi nataka tufanye njoo kwenye bakuli mule.
Basi haina noma.
Tukuchangie changie kwa kesho hiyo hivyo bwana. Mimi nisiwe muongeaji sana, mimi nashukuru. Kwa kuwa nilikuwa nakuja kwako, bora tu nirudie hapa hapa kaka.
Kwa hiyo unarudi.
Eh, narudia hapa hapa.
Basi haina shida.
Eh bwana Mashaka.
Tutaongea, ngoja mimi niende.
Haina noma. Sasa dogo. Fresh.
Poa.
Sasa kama nilivyokuambia. Oya, unyama.
Eh bwana fresh Mashaka.
Unyama.
Jamani Mungu anazaa. Eti anazaa anaumba jamani. Mashaka eh.
Sasa kama nilivyo Unyama mzee.
Mashaka bwana haina noma bro. Bwana Mashaka huyu.
Kuamkia. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Ah, sijambo, sijui nyinyi.
Za kwenu huko?
Salama kabisa.
Unasahauje kuniamkia? Ha? Baba. Habari za huko?
Sasa kule mama safi. Safi sana.
Vipi safari?
Bwana nashukuru nimesafiri salama na nimefika hapa salama.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Na nadhani mlinimisi sana.
Sana. Yaani hapa leo nina furaha sana.
Na wewe viatu hivyo uvui?
Hata sija kuchelewa. Mimi mwenyewe naondoka sasa hivi eh.
Unaondoka? Mbona mimi nilikeleka maji ya ugali ndani?
Hamna shida mama.
Ha?
Kula.
Mimi nilikuwa nimekuja kufuata mwanangu hapa. Mara kuna mzigo nimeacha pale.
Ah, wewe umeshamzoea mkubwa.
Hamna blaza.
Karibu.
Au sio?
Sasa mimi naondoka naye bro.
Hamna shida. Alafu baadaye nitakuhitaji na maongezi na wewe.
Eh. Hamna shida.
Basi poa.
Poa poa. Mama mimi naenda.
Karibu bwana.
Sawa.
Da. Wala siamini mwanangu kama umerudi.
Ndio mimi sasa.
Wewe Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Ah, toto kuu mbili.
We hajaacha huyo, ngoja niangalie maji hapo kwanza. Tufanye mambo mambo, si unajua?
Kanige maji yako nyumba.
Muweza hiyo.
Nilikwambia hapo palilie palilie minyasi yenyewe inakuwa sasa hivi. Sio kwa nini? Uvivu. Alafu hapa nyanya mboga kama ulikuja kuchuma.
Hapo sijachuma nyanya hapo kaka, ukumbuke mwenye jana. Tulichuma tukaenda kukata kachumba nyumbani.
Sasa kuchuma ukakata kachumba kati mimi niliachia sehemu fulani hivi. Wewe unaona kabisa hapa imechumwa kabisa hapa. Sio ukachuma ukaenda kuuza, mimi nakujua mambo yako.
Nikauza wapi?
Chapo hapo nilikwambia hicho kikombe kidogo, baada ya kuchukua kikombe cha maana.
Wifi! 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 Ah, kumbe umekaa huku.
Eh.
Mimi naita kule wifi wifi. Wifi za hapa.
Salama za shambani.
Salama tu za kwako.
Salama, ehe, nipe maendeleo ya shambani.
Yaani uko shambani kuna mkorosho mmoja tu ambao umekauka, lakini mingine yote inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutapata. Mbona kisamvu kidogo hivyo wifi?
Si unajua jua kali.
Sasa hicho kisamvu tunakula wangapi na wewe?
Kinatosha hiki. Sasa wifi yangu, najua umechoka, lakini itabidi uende sokoni hapo. Uende ukanunue kitunguu na nazi.
Umeshaanza.
Sasa mtuma nani wa kumtuma hapa hayupo. Na wewe ndio mtoto.
Ah, basi sawa.
Haya. Kitunguu na nazi.
Ah, sawa basi mimi ngoja niende nikachukue kikapu ndani.
Haya. Hivi visamvu vyenyewe hivi. Majanga tu.
Wifi. Naomba mtandio.
Jamani, unaniacha na majole yangu nimefumukiana kichwani humo.
We wifi naye, si unajua tena dini yetu.
Si umetokea ndani lakini wifi yangu.
Ah, kwani sikanua kaka, tunatumia wote.
Ah.
Aya, mimi naenda.
Jamani.
Umesema kitunguu na nazi eh?
Haya.
Aya.
Kitunguu na nazi. Usichague koroma huko.
Sawa.
Aha. Wewe.
Tinga vipi?
Safi wana kwema Dhamira.
Wema mambo.
Safi. Habari za huko mtaani?
Zako nzuri tu. Naona vitu vipya vipya.
Ah, Dhamira.
Sasa mimi sina habari yoyote hapa chini.
Nipe habari.
Nimekuja tu kuchukua kitunguu pamoja na nazi ya 800.
Sasa nazi nikuchagulie au?
Nichagulie nzuri, sio kanichagulia koloma kama wewe.
Ah.
Embu hii hapo.
Chukua hii bwana.
Aya sawa basi naomba na kitunguu.
Na hapa kitunguu nakuchagulia. Kitunguu chukua hii.
Hela hiyo.
Sasa Dhamira, ngoja kwanza nikwambie Dhamira, wewe mtoto mzuri. Hapa msijute hapa. Hakuna sojua kwamba Dhamira mzuri. Mimi Mashaka ndugu yangu. Lakini naona ameniwahi. Mimi kama angechelewa kidogo Mashaka. Lengo nije mimi kuchukua. Sasa tufanye kitu kimoja. Si hujaagizwa na nyanya? Mimi nyanya nakupa. Ili genge la kwangu na hakuna mtu wa kufanya fyako fyako. Hayupo. Mimi ndo kila kitu.
Nikienda kuulizwa
Na nani?
Nyumbani kenda kuuliza.
Jamani. Mama, wewe shemeji yako yule mimi namjua. Hana tatizo. Kwani hapa hapa juu chinga mjui?
Shida sio wifi. Kaka yangu unamjua vizuri wewe.
Unamuogopa kaka yako tena? Shikana kitunguu hichi. Ah, Dhamila. Ndio.
Aya, sasa basi Chinga mimi niende nyumbani.
Chinga minyanya. Wewe, ah, Dhamila bwana. Ah. Ni mtoto huyo alivyokuwa nzuri, wallahi mimi atakuja kunichuna siku zote hizi. Ah, maana
Hapa kijijini maisha yashakuwa magumu.
Ni kweli shoga yangu.
Yaani mimi kama light ningempata Mashaka.
Barusi tarajiwa. Baba harusi huyo. Tunakuona hapa.
Mambo Mashaka.
Ah, hizi hapa.
Mambo.
Uko poa? Inakuwaje?
Hatujambo.
Hivi Mashaka, hivi unataka kuoa usituambie kijijini hapa kweli jamani?
Wapi tena?
Sondo hapo. Hata rafiki zako.
Sikilizeni, nyinyi ni marafiki zangu, watu wa karibu, muda mrefu tumeivana. Nashindwaje kuwapa taarifa?
Si tuliona kimya tukadhani kama habari za ndoa zishagailika tena rafiki yetu.
Kugaili.
Hiyo hapo.
Chukua.
Siwezi nikagaili bwana. Taarifa mnaipata tena nyinyi, siwapeni taarifa ya kadi. Yenyewe hapa maneno mmoja mmoja, ni kesho shughuli mjiandae mkamwage vitu vyenu.
Usiniambie. Na mimi naisubiria hiyo siku hiyo. Watanijua kama mimi nani.
Wanataka kuniambia hata hiyo tarehe yenyewe bado kwani?
Ndio tunaandaa mambo ya kikaa sasa, unajua mimi mambo ya kilimo haya nayo yananichanganya changanya.
Jamani, mbona muda ushaenda?
Hivi Mashaka, nikuulize swali. Hivi wewe Zamila umempendea nini?
Ongea wewe shoga yangu, nikiongea mimi nitakosea.
Mimi nikaongea nitaonekana na gundu hapo.
Kwa nini?
Basi ongea.
Nauliza sio nakuuliza kiubaya, sikuulizi kiubaya. Zamila kwanza, Zamila wenyewe kwanza ana shepu kama si. Kweli jamani? Yaani yupo tu Zamila, Zamila amekuwa Zamila.
Ongea wewe shoga yangu.
Sijui hata niongeaje sijui. Makubwa.
Jamani, shepu kweli nyinyi mnayo na shepu mnaiona. Nyumba nyumba. Sema sasa nyinyi ni watu wangu wa karibu.
Hayo mambo ya zamani bwana.
Yaani nyinyi ndio mnatakiwa muwe kipaumbele kunisapoti mimi siku ya shughuli ile hapa tu. Pambe. Yule rafiki yenu sasa mnaanza kumsemea vibaya kweli jamani, kweli jamani.
Kwa rafiki yetu gani?
Basi ndio hivyo, mimi ninyi nitawapeni taarifa, msijali. Mimi nategemeeni uwepo wenu, mnipe company, muje mkapige mbwe zenu zile wazo vijola kidogo kama
Tunaisubiri hiyo siku.
hapa tu.
Kuhusu hilo usijali, sisi tupo.
Na mimi niwekee vitu vyangu vile. Sana nielewe mimi mwenyewe.
Haina shida, hiyo limeisha. Basi poa, ngoja mimi niwaache. Ila taarifa ya harusi mnaipata, wala msijali. Mambo yasiwe mengi.
Aya.
Poa.
Aya bwana Mashaka.
Ah? Naona osha vyombo. Marhaba. Sasa inabidi usindikize shambani.
Shambani.
Eh.
Sawa.
Basi fanya haraka. Bado tu.
Namalizia.
Ah, uvyo mtoto wa kike unakuwa namna hiyo na vyombo vitano tu mpaka sasa hujamaliza. Fanya haraka basi twende. Changamka basi.
Mwanangu Mashaka, hii habari ya kuoa umeileta mwenyewe, na ukiangalia wakati wa wewe kuoa umeshafikia. Sasa ndoa ni kitu ambacho unatakiwa kuwa makini nacho sana. Sisi wazazi wako tuna miaka 19 kwenye ndoa. Hatutapenda kusikia ndoa yako inakaa siku mbili, wiki moja, mwezi mmoja, miwili, eti mnaachana kwa vitu vya kijinga. Sisi kama wazazi wako hatutaki hilo litokee. Migongano katika ndoa ni kitu cha kawaida. Ukiona mmekwazana, basi mtafute mshenga, mtafute baba, mtafute mama, mwelekeze ili aweze kusaidia kuliweka sawa, maisha yenu yaweze kusonga mbele. Na sio kwamba tatizo kidogo basi umeandika talaka. Sawa mwanangu? Si ndio hivyo mke wangu?
Ni kweli kabisa mme wangu. Alafu Mashaka, sisi wazazi wako tunapambana, tumepambana sana, yani kuhakikisha unaoa. Hatupendi utuangushe.
Sawa.
Sawa? Na hata hivyo, yani kitu ndoa ni kitu cha thamani sana. Endapo ukiamua tu kwamba mimi sasa hivi nimeoa, mpende mkeo, mthamini mkeo, utaona na yeye anakupenda, anakujali. Hata sisi wazazi wako atatujali, atatupenda na atatuthamini pia. Lakini ukisema leo umetoka hapo nje umeenda sijui kukutana na nani huko, sijui nani huko, silo jambo kwa kweli hatulitaki. Yaani sisi hatutaki kabisa kututia aibu hapa kijijini. Tunataka yani wewe Mashaka uwe mfano. Yaani mtoto wetu wewe uwe mfano kwetu sisi. Waseme kwamba ile familia wana mtoto.
Basi mimi niwatoe wasiwasi wazazi wangu. Mimi nahakikisha sitawaangusheni na sitawatia aibu.
Ndio.
Kwa sababu mimi na Zamira tunapendana sana.
Tunalijua hiyo.
Sawa sawa.
Kwa maana sifikiri kama nitaweza kufanya kitu kibaya chochote. Na naamini wazazi wangu nyinyi mmenilea kwenye matunzo bora. Kwa hiyo hata sina tabia zile za vijana vijana wengine wengine ambao hawaeleweki. Naamini sitawaangusha.
Sawa sawa. Lakini jingine sasa hivi inabidi tuende tukamwagilie ili ile mimea isije ikafa. Unajua maisha yetu pia yako pale kwenye bustani.
Sasa wewe usije, nitaenda mimi mwenyewe.
Kweli mwanangu eh?
Nitaenda mimi bila matatizo. Ngoja nikabadilishe nguo.
Haina shida, mimi nakwenda kwenye kijiwe cha kahawa kidogo.
Mashaka, usisahau kunibebea tembele. Jioni hamna mboga.
Haya.
Na mwanamke huyu.
Bwana bwana.
Eh.
Mguu ulikuwa kwako.
Ah, wa kwangu kivipi?
Natoka kwa mzee Nachuli. Ile inakuibia siri.
Siri.
Hii ni siri. Mzee Nachuli anahitaji kuunganisha familia au ukoo, yaani ukoo wake na ukoo wako.
Ah, ah. Sijakuelewa.
Utanielewa. Ana maana ya kuwa kupitia ndugu yako Zamira.
Zamira, bado sijakuelewa.
Najiwasha wana kwa mkono.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Mzee Nachuli ana mwanawe anaitwa Karimu. Sijui unafahamu?
Karimu
Alikuwa anasoma sijui Dodoma, sijui Zambia, sijui Mombasa. Yule kijana sasa hivi ni tajiri.
kama namjua jua hivi.
Kwa yule kijana sasa anahitaji kuoa. Mzee Nachuli hakuna binti yote hapa kijijini aliyemuona ni ndugu yako Zamira.
We, usiniambie. Unaloliongea liko sahihi.
Amini. Kwa hiyo mimi akaniita. Mimi kama mshenga.
Lakini siri ya mimi na wewe. Usijaribu kumwambia mtu yoyote mwingine.
Hapa imefika.
Imefika. Ondoa hofu. Ndio maana nimekuambia wewe muhusika tena, hii bahati, hii bahati.
Nakuamini.
Ah! Sasa bwana, tusichelewe. Muda wote na saa yote utatuona. Ah! Wewe. Bwana huyu.
Deda, deda mama e, deda mwanangu, deda, deda mama e.
Hodi shemeji. Hodi.
Karibu.
Shemeji. Sasa.
Safi za leo.
Safi mzima.
Mzima. Karibu.
Karibu. Shemeji. Shemeji, mimi nimekuja. Sijaje kuchelewa. Nimekuja tu kukupa taarifa. Unajua sawa shemeji yangu?
Sawa shemeji.
Mzee Nachuli ana mwanawe anaitwa Karimu. Lengo na madhumuni kuja kutoa posa. Na mimi hapa nini ndio mshenga. Kwa hiyo nikaona shemeji yangu mimi ninaweza tumetoka mbali ili ninao ujue mimi sijakuja kuchelewa. Kuwa na kifua. Naondoka.
Sawa shemeji, karibu. Haya, tutaona itakavyokuwa. Hatari kweli.
Hodi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni kabisa.
Nashukuru, asante. Mzee yupo?
Yupo ndani. Hebu amka Zamila, kawachukulie nani? Kawachukulie kigoda waje wakae.
Ngoja alau kidogo maana simama simama huko magoti mabovu.
Haya, kamuite na kaka yako mwenyewe ubaki huko huko.
Karibu Bwana Matola.
Bwana Banyi.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Nashukuru.
Safi sana. Amani kabisa.
Amani.
Nikupishe ukae. Wanaume wenzio.
Nipe. Swa wenye ndevu. Japo ndevu kila mtu siku hizi anazo, hata watu wa kike.
Habari yako Bwana Matola?
Mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Niko salama. Bwana Banyi, isiwe kama cha mwazima jamvi.
Ndio, ndio.
Mzee Nachuli bwana amenituma
Mzee Nachuli wa hapo bondeni hapo?
huyo huyo
Ndio.
kupitia nduguye Zamira. Kijana wake anahitaji mke wa kuoa. Kwa hiyo ameangalia kijijini popote, msijute mzima hii, hakuna msichana aliyemuelewa na kumuona mwenye busara na hekima kama nduguye Zamira. Kwa hiyo sasa nisongee sana, ngoja nikupe mzigo. Lina mifuko mingi. Kwa hiyo hii ndio barua ya uchumba au posa ya kutoka wapi? Kwa mzee Nachuli. Shemeji huyo.
Hivi mume wangu haoni hata aibu?
Aibu ya nini?
Mke wangu, tulia. Haya mazungumzo ya kiume mimi na wewe tutamalizana.
Na Karimu mwenyewe mwanawe ndio kidume hicho.
Karibu sana kijana. Asante. Karibu sana.
Sasa sisi tusiwe tunakaa sana. Tusije tukakuchelewesha na wewe, maana kama na ulikuwa na kazi zako unajua, au ndio ulikuwa unapumzika ndani.
Nilikuwa napumzika, nimerudi shamba muda sio mrefu.
Vipi?
Mzee.
Kwa sababu
Sema nini? Kidogo. Hii hapa itakusaidia kwenye maji. Hii hapa hii. Chukua.
Chukua. Hela wakatai. Hii hapa kwenye kahawa. Naona napiga jicho.
Mzee.
Tutakutana kwenye kahawa.
Mimi usinisahau.
Ah, usijali. Wewe hilo usijali, limeisha.
Kula huko. Ah, shemeji. Asante.
Haya, karibuni.
Asante.
Karibuni kabisa.
Ah, usinisahau.
Ah, usijali, limeisha hilo. Mke wangu, hivi unataka unizalilishe mbele ya wageni?
Hivyo hujui kama Zamila mchumbiwa? Eh? Haujui kama Zamila ni mchumba wa mtu?
Mke wangu, nisikilize.
Hivyo unategemea katika kijiji watatuchukuliaje sisi? Au macho yetu tutaweka wapi kwa wana kijiji? Maana kila mmoja anajua kuonekana Zamila ni mchumba wake Mashaka. Leo unapokea barua mume wangu.
Mimi siwezi kumwozesha Zamila.
Ah, mzee Mpunga.
Aha, Bwana Matola.
Ah.
Habari za leo bwana.
Salama.
Mambo yanasemaje?
Habari za wewe?
Mimi nashukuru.
Ah?
Za unakotokea huko?
Kama unavyoniona.
Ah, kama kawaida yako.
Yes. So unajua kijiji chetu hiki?
Sawa sawa. Na mimi nipo na kwenda kwenye gahawa kidogo.
Eh?
Ndio.
Ah. Wahenga wasema mwenye kisu kikali ndio anakula nyama.
Ndio ndio. Umeshaanza methali za ajabu ajabu eh?
Kama unavyonijuaga.
Una maana gani?
Ah, hujui?
Nini tena?
Eh?
Unachokizungumza hicho unamaanisha, una maana gani?
Ah.
Kuna nini kinaendelea?
Kule uowi.
Kumbe hii misemo yote nazunguka zunguka kwa ajili ya kule anakotaka kwenda kuoa Mashaka.
Ewa.
Mimi Mashaka mwanangu sina tabu naye, nimeshamaliza. Nimeshalipa hela ya barua, nimelipa mahali, imbaki tarehe ya kwenda kuoa tu. Kwa hiyo mwanangu ni lazima ataoa huko. Nimeshamaliza.
Ah.
Jua liwake, mvua inyeshe, Mashaka lazima ataoa.
Aowi.
Mimi nakwambia lazima aoe.
Ah, huo ni mdomo. Unaongea sana, yani maneno maneno hayavunji mfupa. Mfupa na
Na mimi nikwambie hivi, hayo unaosema mwenye kisu kikali ndo atakaye kula nyama, mimi nimeshamaliza. Yaani unapokuja wewe hayo matatizo, umenielewa? Yaani hicho ni kitu cha kawaida katika maisha. Kila binadamu anaishi kulingana na maisha aliyojipangia mwenyewe. Mimi hizo sina, lakini maisha yangu yanakwenda.
tuone kama utaoa.
Tuone
Utaoa.
kama mimi Bwana Mpunga nitaoa.
Mpunga. Manda.
Kama mimi napendwa na watu, mimi lazima nioe.
Wali.
Na nikishaoa nahakikisha na wewe unaolewa.
Eh?
Mtakuja kuolewa na nyinyi. Mimi nasema hivi, mimi kama Bwana Mpunga kweli hapa, wewe lazima utaolewa.
Na siolewi. Ah. Mwanaume haolewi.
Alafu isitoshe yule binti amekufa, amezimika kwa Mashaka. Huu una ukamata.
Yaani kazi ni kazi.
Kama mimi Mr. Mpunga, yani mimi naoa na wewe unaolewa.
Hamuowi. Ah, pita huko. Pita huko.
Alafu
Tuone mwenye kitu kikali.
usio ukachafua koti langu.
Eh.
Ninachokuambia mwanangu lazima ataoa.
Eh? Aowi.
Tumeshamaliza mahali na mwanangu ataoa. Na hiyo uliopeleka wewe hiyo unaolewa wewe.
Eh?
Pumbavu wewe.
Eh?
Tena usinitambie.
Ah!
Usinitambie na hela zako. Unanielewa vizuri?
Umepaniki.
Pumbavu zako.
Eh?
Yaani ndoa ni watu wale waliopendana, sio pesa. Hivyo pesa vyenu hivyo mtauza mpaka wake zenu.
Kukala soka na kadi.
Nasema usiendelee tabia hiyo. Pumbavu nyinyi.
Wewe Samia? Una nini? Eh? Njoo. Una shida gani?
Umekuja wageni.
Sasa wageni ndio kufanya wewe ulie.
Sio hivyo. Wageni wamekuja kutoa posa kwamba mimi naolewa na mwanaume mwingine, lakini hivi amekataa. Akanatilie mkwazo.
Yaani bali hata kuosha na mwanaume mwingine.
Ndio. Sitaki.
Ndio hivyo mke wangu. Kabla sijakuoa nilikuwa napenda mziki tena ule wa taarabu taarabu.
Umeshaanza wewe na mziki wapi na wapi?
Wewe sijafanana na mziki. Uniamini? Naweza hadi kuimba.
Sijakusikia. Imba tuone.
Nikuimbie?
Imba.
Ngoja nikupe ladha. Ngoja nikae vizuri kwanza. Mahaba ni sheria kati ya mke na mume. Wengi katika dunia kila mtu ana wake.
Kweli wewe unatisha. Nimeamini mume wangu.
Nami nimemchagua kwa nyingi sifa zake, naye ameshalizia mimi niwe mtu wake. Umeona? Hadi mwenyewe unafurahi. Au nikupe mziki wa Bongo Flava?
Mimi nasema haiwezekani. Yaani haiwezekani mwanangu apoteze maisha kwa ajili ya tamaa za mtu mmoja. Mnaifaa kukumbatiana kama mnapendana kweli, lakini wanafiki wa
Kwenye ngome ya mtu, kwenye himaya ya mtu, lazima uwe na heshima na taazima.
hakuna cha himaya ya mtu wala nyumba ya mtu.
Kwani wewe mzee, mbona kosa heshima wewe?
Yaani leo hapa afe beki afe kipa, lazima paeleweke. Kama mwanangu anafika wakati